Kwa ajili ya faida ya watazamaji na wasikilizaji, leo tutakuwa na somo muhimu linahusiana vigezo vya kujitibu kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndio itakuwa mada yetu kwa umuhimu wake, kwa sababu matibabu ni kitu ambacho hakina muda, hakina wakati, hakina mkubwa, hakina mdogo, wote wanahusika, si mwanamume wala si mwanamke, wote wanahusika katika matibabu, kwa sababu kila mmoja ana uwezekano wa kuumwa katika hao. Kilichonisukuma kuchagua mada hii kwamba leo watu wamejikita kwenye aina tofauti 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 za matibabu, lakini kimsingi Waislamu tayari waisha maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia kitabu cha Allah tabaraka wa taala tayari ishatolewa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni watu kufahamishwa ili waweze kufuata, kwa sababu watu wengi kwa kutokufahamu wamekuwa wakienda katika matibabu ya kishirikina na mambo kama hayo. Uelewa wa mtu wa kawaida akisikia matibabu ya kitabu na sunna, kwanza akijua kitabu tunakusudia maneno ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni Qur'an, na sunna tunakusudia ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima anafafanua kutoka kwenye Qur'an au anatoa maelezo mapya ambayo ameshushiwa yeye wahai ambao sio Qur'an. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, yani Muislamu anatakiwa afahamu kwamba matibabu yoyote ambayo atayapata kupitia kitabu na sunna hayana madhara katika mwili wake, bali ni salama zaidi kuliko matibabu yoyote atakayoyapitia nje ya kitabu na sunna. Vigezo vimekuja kwa maana kwamba watu wengi leo, ndugu mtangazaji, wamekuwa wakijihusisha na matibabu yanaitwa ya kitabu na sunna, lakini wale watu wamekuwa hawabebi vile vigezo ambavyo sheria inavitaka ili mtu aweze kuwahudumia wenzake katika kuwatibu kupitia kitabu na sunna. Kwa hiyo tumesema kwamba vigezo vya kujitibu katika kitabu na sunna ili matibabu yaweze kupatikana kwa huyo anayepewa matibabu na aweze kunufaika na yale matibabu, basi kuna vigezo ambavyo inatakiwa vifuatwe ambavyo vingi havifuatwi, na ndio maana utaona kwamba watu wanasomewa Qur'ani usiku na mchana, lakini hakuna manufaa, na mtu anaona kwamba mimi nimeshasomewa sana bwana, mimi nimeshatumia dawa sana za kisunna bwana, lakini sioni nafuu, Haya matokeo siyaoni.
matokeo siyaoni.
Vigezo viko kwa wote wawili, msomaji na msomewaji, kwa sababu msomaji lazima awe amesheheni vigezo, na yule msomewaji lazima naye awe amesheheni vigezo.
Ndio,
Kwa hiyo kila mmoja ana vigezo vyake ili yale matibabu yaweze kufanya kazi. Kwanza tuanze na kigezo cha yule ambaye anatoa tiba, kwa sababu
Huyu sasa anayesomea.
Yes, kwa sababu watu watakimbilia kwenda kwake na wakiamini kwamba watapata manufaa. Sasa ili huyu mtabibu, yani anayesomea watu rukia, ili rukia yake iweze kupata manufaa na watu wapate manufaa kupitia hiyo rukia, vipo vigezo vingi sana, lakini kuna vile muhimu vigezo muhimu vya msingi.
vya msingi,
Kigezo cha kwanza, anayetibia watu kwa kutumia rukia au kitabu na sunna, kwanza awe Muislamu.
Naam, Kinyume na hapo hakuna matibabu.
Haiwezekani, hakuna matibabu ya kitabu na sunna kwa mtu ambaye si Muislamu. Kwanza kwamba aende kwa mtu ambaye ni Muislamu kwanza, hicho ni kigezo kikubwa sana, kwamba anayetibu watu kupitia kitabu na sunna anatakiwa nambari moja awe Muislamu.
Ndio.
Lakini pili, awe mcha Mungu, kwa sababu Uislamu ni kama mlango ambao umeingia. Sasa ushaingia ndani, umo ndani sasa kuna ucha Mungu.
Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu anapokea dua, sadaka, maombi ya wanaomcha Mungu. Sawa? Innama, Mwenyezi Mungu ameleta harfu ya hasri kwamba si vingine, haiwezi kuwa vingine. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anapokea tu maombi na dua za watu wacha Mungu. Sasa wewe unaitibia watu, hebu jipime. Unaweza kuwa Muislamu kweli, lakini kigezo kinachofuata cha ucha Mungu unacho? Jipime mwenyewe. Kwa hiyo hicho ni kigezo kikubwa sana. Lakini kigezo cha tatu, an yatamassaka bisharai lislami kamilan.
ndio
Huyu ambaye anatibia watu na kitabu cha Sunna anatakiwa ashike mafundisho na sheria za Uislamu kamili. Yaani haiwezi kuwa mtu mtabibu alafu swala tano hana. Hana swala tano, hawezi kuwa mtabibu, kwa sababu wewe kukosa swala tano ushakosa ucha Mungu.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja unatoka.
Naam, unaondoka. Kwa sababu hata kama utasomea watu kwa namna gani haiwezi kukupa manufaa. Haiwezi kukupa manufaa kwa sababu uishavunja sharti, kwa sababu yale maneno unayoyatumia kuyasoma ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yeye mwenyewe amewekea vigezo. Kwa hiyo awe ameshikamana na sheria za dini yake ya Kiislamu, kushikamana kwa ukamilifu. Jambo la tatu ni nia. Nia ya yule ambaye anayesomea atie nia kwamba ana nia ya kumsaidia yule mgonjwa. Nikisema nia, na maana kwamba anaweza kwenda mtu kwa mcha Mungu, mtu Muislamu, mtu ana swala tano, lakini wakati ule anapomsomea nia yake haipo.
naam,
Nia yake Haipo.
haipo.
Sasa kama nia hakuna, manake mfumo wa dawa na mgonjwa havioani.
Amekosa kigezo kingine cha msingi.
Amekosa kigezo cha msingi. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo nia ya yule msomaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia nia ya huyu msomaji kwamba ni kweli amekusudia kumsaidia huyu mtu. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana. Lakini kigezo kingine muhimu, ayutikina qira'at al-Qur'ani itqanan jayidan. Awe huyo msomeaji anajua kuisoma Qur'ani, kusoma kulikokuwa kuzuri, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, ukiyatobanga umepotea. Kwa hiyo kama hajui kusoma Qur'ani, basi hakikishe kwamba anatafuta darasa la Qur'ani, anasoma Qur'ani kwa ufasaha, kwa ahkami, kwa makhariji na hurufi, ili ile Qur'ani ikitoka imetoka vile ambavyo alivyoishusha Allah na akatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtu akisoma tu Qur'ani anavyojua yeye, anasoma Qur'ani majaka, hiyo haiwezi kuwa Qur'ani. Haiwezi kuwa Qur'ani.
Akasome kwanza ndio aje kusomea.
Ndio aje kusomea. Sawa? Lakini tatu, an yakuna arifan bi ahwali almarad au almarid. Awe anajua hali ya mgonjwa anayemsomea.
Lazima ijue hali ya mgonjwa anayesomea.
Lazima awe anajua hali ya mgonjwa anayesomea.
Hapo Nakusudia nini?
Nakusudia kwamba kila mgonjwa anakuja kwa matatizo tofauti. Yaani matatizo hayafanani. Kwa hiyo ukijua hali ya mgonjwa utajua wazi kwamba huyu anastahiki hiki. Sasa usipojua hali ya mgonjwa ukawafanya wagonjwa wote wana hali moja, tayari ushaharibu. Ushaharibu kwa sababu umekosa kigezo cha kujua hali ya mgonjwa. Lakini kigezo kingine nacho muhimu, idha akhtaa taraja, idha akhtaa, awe tayari kujirekebisha pale atakapoona kwamba amekosea. Yaani huyu tabibu mwenyewe Awe na sifa hiyo kwamba hapa mimi nimekosea, na awe tayari kuona kujirekebisha na kuona kwamba hapa mimi nimekosea.
Awe na sifa hiyo.
Lakini akiona kwamba kakosea, akaona tu kwamba mimi nifanye hivyo hivyo pamoja na kukosea,
Ameharibu tiba.
Ameshaharibu tiba. Ameharibu tiba, tena kuharibu kubaya sana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vigezo ambavyo anatakiwa ajipambe navyo mtu ambaye anayetakiwa kuwatibu watu kupitia kitabu na sunna. Lakini la mwisho kabisa, la mwisho kabisa ambao ni muhimu vile vile, asimtibu mtu kwa kutaka mali yake. Yaani isiwe nia yake kwamba mimi namtibu mtu kwa sababu nataka pesa kutoka kwake. Kwa sababu wapo watu ambao wewe unakwenda, mtu anakuambia kukutoa jini moja shilingi 200,000. Sijui umenielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa huyu anataka mali.
Manake nia yake itakuwa mali.
Nia yake ni kutaka mali kwa sababu sio kumsaidia mtu.
Sio kumsaidia huyu mgonjwa.
Sasa hii Mwenyezi Mungu aweze kukubali kwa sababu wewe unafanya biashara.
Naam.
Wewe unafanya biashara na matibabu aslan sio biashara. Matibabu ni huduma. Matibabu ni huduma.
Kwa msingi wa matibabu kuwa huduma ni miongoni mwa vigezo ambavyo mtoaji hii huduma anatakiwa azingatie sana.
Sio hapa hatuzuii kwamba mtibabu hawezi kupata kupitia matibabu. La, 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 la.
Ila angalie.
Lakini anaweza kupata kuliko alichomuomba yule ambaye anataka ampe. Kwa mfano, mtu amekuja na mashetani.
Naam. Ndio.
Sawa? Wewe hukumwambia kitu chochote. Umemtibu, umemaliza. Yule bwana akapata nafuu. Kaona kabisa mambo yake yamefanya nini?
Yamekaa sawa.
Yamekaa sawa. Na ni mtu ana uwezo. Sawa bwana?
Ndio.
Atakwambia bwana, mimi nashukuru bwana. Nimepata manufaa makubwa sana, yale maumivu na ile mazonge mazonge nilikuwa nimeyaona yameisha. Unataka nikufanyie nini? Sasa wewe ukiwa umeshamtajia 200,000, atatoa tu ile 200,000.
Mmemalizana.
Mmemalizana. Ikiwa amefanikiwa familia ya neema, kufanikiwa anaenda zake. Kwa hiyo usifikiri kumtajia mtu ndio kupata, lakini unaweza ukapata zaidi. Mtu anaweza akakujengea nyumba, anaweza akakununulia gari, anaweza akakupeleka haji, anaweza akakufanyia mambo makubwa kuliko yale ambayo wewe ulikuwa unatarajia.
Kwa msingi wa huduma uendelee kubaki kwamba ile ni huduma unasaidia watu na si biashara moja kwa moja.
Sio biashara ya moja kwa moja.
Hivi ndivyo vigezo vya upande wa mtoaji huduma ile, vya msomaji sasa hivi.
Hivyo ni vigezo vya yule ambaye anataka kuwatibu watu kwa kutumia kitabu na sunna.
Na sunna.